Picha linaitwa Becoming Mrs. Jackson. Tunaanzia kwa huyu dada hapa anaitwa Gloria. Leo mama yake amempigia simu na anamwambia kuwa anahitajika aolewe na kuna mwanaume amempatia namba zake, hivyo atampigia, lakini Gloria akamwakia sana mama yake, anawezaje kugawa namba kwa mtu asiyemfahamu? Kisha mama yake akakata simu. Ikabidi amuite huyu bidada hapa anaitwa Yamachi, akamwagiza mwambie mpishi kuwa aandae chakula mapema. Upande wa pili huku kuna huyu mchizi hapa anaitwa Jackson, yupo na baba yake huku. Jamaa analalamika kwa nini hapewi nafasi ya kuwa CEO pale ofisini kwao, lakini mshua akamwambia kuwa anahitajika kwanza aoe, kwani ni ngumu sana kuwa CEO wa kampuni hilo kama bado hajawa na mwanamke. Mwana akabaki analalamika tu kuwa lazima atatimiza malengo yake na hata bila ya kuoa. Sasa Yamachi leo yupo na rafiki yake, yeye muda wote wanawaza kuwateka wanaume matajiri tu. Leo amemwambia rafiki yake kuwa ipo siku ataolewa na tajiri mkubwa na kila mtu atamheshimu, lakini rafiki yake akamsisitiza kuwa ukitaka kuishi vizuri olewa na mtu unayempenda. Yamachi akaendelea kushikilia msimamo wake kuwa ni bora kulia kwenye Lamborghini kuliko kucheka juani, kisha akajichenga zake. Upande wa pili huku Mr. Jackson amerejea zake nyumbani, anaendelea kutafakari juu ya kila ambacho mzee wake amekisema. Hapa anaamua kumpigia simu mwanamke mmoja hivi ambaye alikutana naye kwenye kongamano moja hivi huko London na kumuomba wakutane kwa ajili ya chakula na kufahamiana zaidi, lakini mwanamke akamwambia kuwa yeye ameolewa. Alijiuliza sana kwa nini kila mtu anakimbilia ndoa na tumekutana miezi 6 tu iliyopita, inawezekana vipi hili? Leo Mr. Jackson anaomba ushauri kwa rafiki yake. Huyu mchizi hapa anaitwa Fred, anamwambia yeye anachokitaka ni kupata mwanamke yeyote tu ambaye ataweza kumuoa. Rafiki yake akamshauri kuwa lazima kae atafakari, lakini pia angalie kwenye makabrasha yake kama anaweza kupata mwanamke ambaye anaweza kuendana naye. Lakini mchizi akamwambia kuwa kwa sasa kila anayemtafakari na kumfikiria tayari ameshaolewa. Lakini mchizi akaendelea kumsisitiza awe mvumilivu tu, kwani hata hapo alipo anaweza kupata mwanamke mzuri na akamuoa pia. Leo Gloria anapiga story na rafiki yake kwenye simu na pembeni yake yuko Yamachi. Sasa Gloria ikabidi amuulize rafiki yake kama amewahi kusikia application inayokutanisha wapenzi ambao hawajaolewa, ambao wanahitaji kuoa au kuolewa, lakini hakupatiwa maelezo ambayo yeye alikuwa anahitaji. Kisha akakata simu yake. Yamachi akamwambia Gloria kuwa amemaliza kazi zake, hivyo anaweza kuondoka. Yamachi yuko zake busy anajaribu kujiunga na ile application ambayo alisikia bosi wake anaizungumzia, application ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya kukutanisha wapenzi, lakini kila akijaribu inagoma tu kwa sababu ilimhitaji alipe zaidi ya naira 5,000 ili ikubali, lakini naye akawa hana hiyo pesa. Rafiki yake akaja na kukuta bado binti anahangaika tu, akamwambia pengine hii haikutengenezwa kwa ajili yetu sisi makabwela, ni kwa ajili ya matajiri tu. Sasa akawa anamuomba rafiki yake ili ikiwezekana amwazime pesa, lakini rafiki yake akagoma kabisa. Mwisho akaomba apewe nusu ya ile pesa na nusu ataomba kwa bosi wake, lakini ikashindikana pia na hilo. Leo anakuja kwa bosi wake. Kabla kufika hapa alimwandikia message ya kuomba mshahara wake wa miezi miwili, akaweka sababu kuwa anahitaji kumlipia ada mdogo wake. Bosi akashtuka sana, inawezekana vipi umefanya kazi mwezi mmoja tu halafu unaomba mshahara wa miezi miwili mbele? Mwisho bosi akagoma kabisa na kuondoka zake. Upande wa pili huku Jackson anaongea na mshikaji wake kwenye simu. Mchizi anamshauri kuwa anapaswa jiunge na application inayotumika kukutanisha wapenzi, lakini mchizi akagoma kinoma, akadai kuwa yeye atapambana tu atumie njia za kawaida ili kupata mwanamke anayemtaka. Mwisho akamwaga na kukata simu yake. Jackson anakutana na huyu mchizi hapa. Huyu mchizi anaitwa Timmy. Huyu ni binamu yake Jackson. Leo amekutana naye hapa kazini, na ikumbukwe kuwa Timmy na Jackson wote wanagombania nafasi moja kazini, kwa maana ya kuwa CEO, mrithi wa kile kiti cha baba yake Jackson. Na ikumbukwe kuwa ili uwe CEO wa kampuni hii lazima uwe umeshaoa au uko kwenye mahusiano na mwanamke yanayoelekea kwenye ndoa. Sasa kwa sababu mchizi ameoa, leo amekuja kujitapa hapa kwa Jackson. Anamwambia kuwa kamwambie mkeo kuwa mimi na mke wangu tunakuja kula chakula cha jioni kwenu. Kisha mchizi akacheka sana na kumchana kuwa kumbe hauna mke, nilisahau bana. Lile lilimuuma kinoma Jackson. Jamaa kwa hasira akampigia simu rafiki yake na kumwagiza amuunge kwenye hiyo application ambayo inakutanisha wapenzi. Kisha kutaka maelezo mengi akakata simu. Upande wa Gloria huku mama yake bado anaendelea kumsisitiza mwanaye kuwa anahitajika aolewe, lakini Gloria akamweleza kuwa ile application aliyemtumia basi ataifanyia kazi, mengine yote atamaliza yeye mwenyewe. Wakati wote huo Yamachi alikuwa akimsikiliza tu pale sebuleni. Sasa Gloria akamwomba Yamachi amsindikize, kwani alikuwa anaenda kukutana na mtu muhimu sana. Wakiwa kwenye gari, Gloria yuko na mawazo sana, ikabidi Yamachi amuulize nini shida kwani. Wakati anauliza, bosi wake yuko bize kabisa, hakuwa na mjibu. Mwisho Mwisho Gloria akaweka gari yake pembeni na kuanza kulalamika kuwa hawezi kuendelea na safari, na akasisitiza kuwa hawezi kwenda kuonana na huyo mtu. Licha ya Yamachi kumsisitiza aende, lakini Gloria akagoma kabisa. Mwisho Gloria akamtuma Yamachi aende akamwakilishe kwa yule mchizi, na ikiwezekana akamwambie kuwa ile appointment ambayo alikuwa ameweka basi yeye ameikataa na hawezi kuendelea na hicho kitu. Mwisho Yamachi akakubaliana na bosi wake. Sasa Yamachi ameingia kwenye hii hoteli hapa, akakutana na Mr. Jackson, akajitambulisha kuwa yeye anaitwa Gloria, lakini mchizi akauliza kwa nini hajavaa gauni lake jekundu, lakini Yamachi akijitetea kuwa kwa sababu ametoka kazini hajapita nyumbani ndio maana hakupata nafasi ya kwenda kuvaa lile gauni. Wakaongea kidogo, kisha kwa mashaka binti akaomba aondoka aende mara moja chooni. Yamachi akarudi hadi kwa Gloria na kumwambia kuwa yule jamaa atakuwa ameondoka na hakutaka kabisa ule uhusiano. Jamaa kifupi amekasirika sana. Gloria ikabidi aulize ana miaka mingapi kwani? Yamachi akamdanganya na kumwambia kuwa ana miaka kama 60 hivi. Gloria akashtuka kinoma. Sasa mimi nafanya nini na huyo mzee? Nilifikiri labda ni kijana mdogo. Sasa wakati wanajiandaa kuondoka, Yamachi akapokea simu na kumweleza kuwa yupo maeneo yale yale, hivyo akishuka chini tu wataonana. Mama samahani, binamu yangu amenipigia simu hapa na sijaonana naye muda mrefu sana, hivyo kumbe ameniona wakati natembea kwenye maeneo yale, kwa hiyo amesema bora tuonane. So kama vipi, ngoja mimi nishuke nikaonane naye. Madamu akawa amemruhusu na kumsisitiza kuwa kesho asichelewe kwenda kazini. Bidada akawa amerudi tena kwa Jackson baada ya kumragai bosi wake kuwa aliyekutana naye ni mbaba mtu mzima sana. Binti akaanza kueleza kuwa ameifuta ile application. Mchizi akahoji kwa nini? Binti akajibu kuwa hayo sio mambo yangu, mimi ni mama tu ndio alikuwa ananilazimisha. Binti akamuuliza mchizi katika kujua kuwa nini walikuwa na chat na madamu wake. Mchizi akajibu vyema tu, lakini mchizi pia akataka kujua kutoka kwa binti kama anakumbuka kila ambacho walichati kweli. Lakini binti akawa amebadili mada kutokana na ujanja wake na kuleta mada kuwa wakati anakuja hapa alijua atakutana na mbaba mtu mzima. Stories zikapigwa sana pale, lakini kumbukwa binti yupo kwa ajili ya pesa tu na sio mapenzi. Wakakubaliana kuwa watakutana tena. Kisha binti akataka kumpa anwani ya hoteli yake na kumdanganya mchizi kuwa nyumba yake ipo kwenye matengenezo, hivyo ameamua kuhamia hotelini. Kisha wakajichenga. Sasa baada ya kuachana na mchizi, taarifa kazifikisha kwa rafiki yake. Hapa anamfokea kinoma, ameweza vipi kumsaliti tajiri yake? Lakini akajitetea kuwa tajiri yake hata hivyo sio mtu wa mitandao sana, kwa hiyo hawezi kujua chochote kile. Akili ya binti ikaendelea kuwaza pesa tu kutoka kwa Mr. Jackson. Leo mchizi anaongea na rafiki yake kuhusu miadi aliyoenda kuifanya na yule mwanamke. Anamwambia kutegemea makubwa zaidi, lakini alishangazwa na mwanamke aliyekutana naye. Ni mzuri na ana akili sana. Mwana akasema kama mambo yakienda vizuri basi anaweza kumuoa, lakini kishindikana ataendelea kutafuta mwanamke mwingine ya kumuoa. Leo binti yuko sebuleni kwa bosi wake, ana mawazo mengi kinoma. Zaidi anawaza mchizi kuwa amempa zawadi ya gari. Ghafla Gloria anaingia. Alimuita sana Yamachi, lakini yupo kwenye dimbwi zito la mawazo. Akiwa pale sebuleni, kila alichokuwa anajaribu kukigusa kilikuwa cha moto kwake. Akawa anaonekana mwenye wasiwasi sana. Hakuna alichogusa kikaenda kama alivyotaka. Leo amekuja nyumbani kwa mchizi. Binti akaanza kumuuliza maswali mengi mchizi. Mara ya mwisho kuleta mwanamke humu ndani ilikuwa lini? Mchizi akaishia kujibu tu hajafanya hivyo kwa muda mrefu. Mchizi akamuulizia Manzi naye kuwa mara ya mwisho kutoka na mwanamume ilikuwa ni lini. Manzi ni mjanja mjanja huyu, akahitaji ile siku ambayo alitoka na mwana. Kisha mchizi akaishiwa nguvu kabisa. Stori zilipigwa nyingi sana. Mwisho chakula kikaiva, watu wakaburudika. Mchizi kabidi amuulize Manzi, hivi kuwa mtendaji mkuu kwenye kampuni inaleta mawazo mengi sana eh? Ya, lazima utakuwa na mawazo sana kwa sababu unapaswa kujua kila kitu. Walipiga hadithi nyingi sana hawa. Leo Yamachi amekuja kumpa stori rafiki yake kuhusu nyumba ya mchizi. Anapasifia tu muda wote. Rafiki yake ikabidi amuulize huyu ni mwanaume wa aina gani? Bidada alitoa maelezo ya kutosha kumsifia mchizi. Alimsifia sana jamaa, lakini rafiki yake akamwambia kuwa pesa sio kila kitu, upendo haupimwi na kila ambacho unakiona kwenye bank. Lakini Yamachi akamwambia pesa ni muhimu zaidi kwenye maisha. Binti akaanza kujiita Mrs. Jackson mapema kabisa kabla hata mchizi hajamtongoza. Leo Jackson anakutana na binti tena. Kwa namna alivyopendeza binti, mchizi akabaki kujing'atang'ata tu. Mwisho mazungumzo yao yakaenda vizuri. Jackson na Yamachi wamefika nyumbani, wanapigapiga story. Walizungumza mambo mengi sana na mwisho mahaba yakaanza kuonekana katikati yao. Lakini ukumbuke binti Yuko hapa kwa ajili ya pesa na amemdanganya mchizi. Kisha mchizi akamsindikiza binti hadi kwenye hoteli ambayo alimdanganya kuwa anaishi hapo. Sasa baada ya kutoka kwa mchizi, Yamachi amekuja kumpa mchapo mzima rafiki yake kuhusu Jackson. Rafiki yake akamwambia kuwa anachokifanya ni kosa, siku likija kubumuruka basi anaweza kuwa kwenye hatia kubwa sana. Lakini Yamachi akaendelea kusisitiza kuwa amwache aendelee na mchezo wake, lakini rafiki yake akamwambia kuwa kama akiendelea na tabia hii basi atamwambia bosi wake. Binti akamsihi sana rafiki yake asifanye hivyo, kwani anachokifanya kwa sasa ni kuuteka moyo wa mchizi. Leo Jackson anacheza karata na Yamachi, furaha imetawala baina yao wawili, lakini katikati ya mabishano wakajikuta hisia zimetua pamoja. Kilichofuata ni bibinjuko tu mtu wangu. Ikiwa leo ni siku ya kumbukumbu ya kufariki kwa mama yake Jackson, na binti ameamua kumletea picha mama yake kwa ajili ya kuadhimisha kumbukumbu hii. Binti akamwomba msamaha mchizi kwa kuchukua picha ya mama yake bila jamaa kujua. Jamaa akafurahi sana kuona mwanamke anaonyesha kumjali namna ile. Jackson akamleta bibie hadi nyumbani na akamwambia bibie kuwa chochote atakachokihitaji basi yupo tayari kumpatia. Binti akaanza kuvungavunga tu na kumweleza kuwa nilitaka kufanya kitu kizuri kwa ajili yako bila malipo yoyote. Mchizi akamwambia bibie kuwa hapendi kuona anaishi hotelini kwa sababu nyumba yake inafanyiwa marekebisho. Kumbuka binti alimdanganya mwana kuwa anaishi hotelini, na Jackson akamwomba binti ahamie nyumbani kwake kuliko kuendelea kutumia pesa nyingi kwa kuishi hotelini, na kisha wote wakawa wamekubaliana. Leo Yamachi anamuelezea rafiki yake kuwa amejikuta yuko kwenye mahaba mazito na Jackson. Hata alipomwambia ahamie kwake hakuchukua muda mrefu sana kufikiria. Kisha rafiki yake akamtakia kila laheri binti. Leo kahamia rasmi kwenye nyumba ya mchizi. Mabusu yakatembea huku na kule mtu wangu, na kilichofuata ni kuishi kwenye mahaba mazito. Kifupi wakawa ni ndege wawili wanaopendana sana. Leo Jackson amekuja kutembelewa na rafiki yake. Wakati wakiendelea na mazungumzo, binti akapita na kuaga kuwa anaelekea supermarket. Kisha masela wawili wakaendelea kumjadili binti. Mchizi akamwambia kuwa kama nisingekwambia uchukue ile application basi usingekutana na huyu binti. Nishukuru mimi mshikaji wangu. Story zikawa nyingi sana kumuhusu binti. Leo Jackson amekuja tena ofisini, anapewa masharti yale yale kuwa ili uweze kuwa CEO wa hii kampuni lazima uwe umeoa au uko kwenye mahusiano yaliyodumu kwa muda mrefu. Hawa jamaa ni mtu na binamu yake na wote wanagombea hii nafasi. Sasa binamu mtu akajimegea pande na kusema kuwa anastahili hiyo nafasi kwa kuwa yeye ameoa, lakini mchizi akamwambia binamu yake kuwa haitawezekana, labda akiwa amekufa. Mabishano baina ya wanandugu wawili akaendelea. Mshua akamaliza kwa kusema kuwa bodi imeamua CEO anayefuata baada yangu lazima awe ameoa. Leo mchizi yuko zake ofisini kwa mshua wake mbele ya binamu yake Timi, anaeleza kuwa amepata mwanamke ambaye anatarajia kumuoa hivi karibuni na amekuwa kwa mahusiano kwa muda sasa. Binamu akamwambia kuwa hawa wanatuigizia tu, sio mwanamke wake yule. Mchizi akamind sana, kisha mzee akaingilia kati na binamu akachagua kusepa zake. Sasa akawa amebaki Jackson na baba yake. Mshua ikabidi amuulize mwanae, inawezekana vipi haukuwa kwenye mahusiano kwa miaka mingi sasa, eti leo unatuambia upo kwenye mahusiano kwa wiki kadhaa sasa? Inafikirisha hii. Lakini mchizi akamwambia nampenda sana huyu binti. Mzee akamwambia kuwa sitaki uwe na mwanamke kwa sababu ya kampuni, bali uwe na mwanamke kwa sababu ya upendo wako. Kisha mzee akaomba kukutana na huyo mwanamke. Yamachi yupo hapa supermarket na rafiki yake Jackson naye alikuwa hapa ananunua vitu. Ghafla bosi wake akamuita na kuanza kumfokea. Mchizi alishangaa sana kumuona binti akifanya kazi hapa, ikabidi akaulize kwanza ili ajihakikishie kama anafanya kazi hapa. Sasa yule mfanyakazi akamwambia yule aliyekuwa anamfokea ndiye anaitwa Gloria na aliyekuwa anafokewa anaitwa Yamachi. Mchizi akachoka kinoma, kisha akampa pesa yule mfanyakazi kwa ajili ya kumsaidia kitu. Mchizi amekuja moja kwa moja kwa mwanae kumpa taarifa hizi, akamwambia yule manzi ni muongo na kila kitu ambacho alikuwa anamwambia ni cha uongo. Mchizi akachanganyikiwa kabisa. Mwana akaendelea kukazia na jina lake sio Gloria, ni Yamachi. Gloria ni jina la bosi wake. Jamaa hakuamini kabisa, lakini mchizi akamwambia kuwa nina taarifa zake na uthibitisho mwingi sana, naomba uniamini tu, naelewa kila kitu kuhusu huyu mwanamke. Leo Yamachi akiwa sebleni, mchizi anaingia hana mudi ya kila siku. Mwanamke anajiongelesha mwenyewe tu, kisha akagundua kuwa mchizi hayuko sawa kabisa. Jamaa akamchana kuwa anampenda sana, lakini anapaswa kumwambia ukweli wote na anapaswa awe huru kwake. Lakini binti akaendelea kuficha ficha tu na kusema kuwa mbona hakuna kitu ambacho mimi nakuficha na mimi niko huru kabisa kwako. Mchizi akamwambia kuwa anahitaji aongee na mama yake binti, tena ikiwezekana aongee naye kupitia video call, lakini binti akagoma na kumwambia sio kwa wakati huu.
Labda wakati mwingine hivi. Kengele ikaendelea kugonga kichwani kwa mwana. Leo mzee amekuja kumuona mwanamke ambaye anataka kuolewa na kijana wake. Binti alikuwa mkarimu sana kwa baba mkwe, akajipigisha stori nyingi sana. Mara ghafla anaingia binamu yake. Jackson akashangaa kwanza, imekuwaje umekuja sijakupa mwaliko? Lakini mzee akamwambia kuwa yeye ndiye aliyemwalika. Kisha wakaketi kwa ajili ya mazungumzo. Mzee akamwambia Yamachi ambaye wao wanamjua kwa jina la Gloria, ameambiwa yeye ni mchapakazi sana, anafanana na aliyekuwa mke wake, pengine ndiyo sababu ya kijana wake kumpenda. Binti akafurahi sana kusikia hivyo. Sasa binamu yake akagusia kuwa unajua, nimekutafuta sana kwenye mitandao ya kijamii ili kutafuta biashara zako, lakini sijakuona. Binti akijitetea kwa kusema kuwa hapendelei sana mambo ya mitandao ya kijamii. Mzee akashukuru sana kukutana na Gloria kama ambavyo Gloria alivyoshukuru kukutana na mzee na Mr. Timmy. Kisha wakaaga na kuondoka zao. Yamachi leo anaongea na rafiki yake kupitia simu kuhusu kilichotokea na kumwambia kuwa mwanaume wake anampenda sana na anahitaji ampende zaidi ndio amwambie ukweli wote. Mzee leo yuko zake ofisini kwake, mara ghafla akaletewa chakula na Gloria ambaye ni mkwe wake. Alimsifia sana, kisha akampa maua mtoto wake kwa kumchagua huyu binti. Usiku wa leo mchizi usingizi umegoma kabisa, yuko bize anaangalia pete tu aliyekuwa anataka kumvisha mwanamke wake. Mwisho akachagua kulala zake. Asubuhi kumekucha, Yamachi anajipodoa hapa, kisha mchizi anaingia na kumwambia kuwa leo anataka kwenda kumtembelea ofisini kwake, lakini binti aligoma kata kata kuwa leo sio siku nzuri kwa sababu ana kazi nyingi sana za kufanya, hivyo hatapata muda wa kukaa naye. Lakini mchizi akamwambia kuwa nitatumia dakika chache sana, lakini binti bado aligoma kabisa. Lakini mchizi akamkumbusha pia kuhusiana na gari lake ambalo lipo kwa fundi. Akamshukuru sana mwana kwa kumkumbusha, kwa sababu hata fundi amegoma kabisa kumpigia. Kisha akachukua simu ili ampigie. Mwisho mchizi akamwambia kuwa yeye yuko nje anamsubiria. Mchizi ametoka na kusimama mlangoni. Binti akaanza kuongea na rafiki yake ili ikiwezekana amsaidie kutatua tatizo hili, lakini rafiki yake akamwambia kuwa anahitajika amwambie tu ukweli mchizi kuliko kumfichaficha kama ambavyo anafanya kwa sasa. Wakati hayo yote yanafanyika, mchizi alikuwa anasikia pale mlangoni. Wakati mazungumzo yanaendelea, mchizi akaingia tena. Ikabidi bibi akate simu kwanza. Nimekusubiri sana nje na nina haraka sana unajua. Oh, nilikuwa naongea na huyu fundi hapa, kama nilivyokuambia ana shida sana huyu. Jackson akamwambia bibie kuwa hata hivyo amepata dharura, kwa hiyo hataongozana naye kwenda ofisini kwake. Lakini binti alilaumu sana, kwa nini sasa wakati kila mtu ofisini nimemwambia kuwa mwanaume wangu anakuja? Kisha mchizi akajichenga zake. Binti akapiga simu ya kuahirisha mchizi kwenda ofisini. Wakati huo mchizi anasikia kila kitu. Baada ya kujua ukweli Jackson leo rafiki yake anamfokea kinoma baada ya kujua kwa nini hajamfukuza mpaka sasa hivi. Mchizi akajibu tu kuwa haya ni matatizo yangu, kwa hiyo napambana nayo. Rafiki yake akamwambia hawezi kuvumilia kuyashuhudia haya. Mara ghafla akaingia bibie. Freddy akawa bado yuko kwenye tempa kubwa sana, aliongea mbovu sana kwa binti, lakini Jackson akaendelea kumkingia kifua binti. Kisha kwa hasira mchizi akajichenga. Jamaa akamwambia bibie kuwa yule ana matatizo yake binafsi, hivyo amvumilie tu. Mzee leo yuko nyumbani kwa mwanaye anafurahi na binti yake, lakini mchizi yuko kwenye dimbi zito la mawazo, ni kama hayupo kabisa maeneo yale. Mchizi wake akaendelea kumsisitiza Jackson kuwa achukue maamuzi, lakini Jackson anahitaji binti ndiyo aanze kumwambia ukweli yeye. Freddy akamwambia kuwa unapoteza muda tu, lakini mchizi akaendelea kusisitiza anampenda sana binti, hataki kabisa kuvunja haya mahusiano. Leo wanakula mezani, mzee akamsifia sana binti kwa pishi lake zuri na akatamani amuone siku moja akiwa mkwe wake halali. Lakini ghafla Timi akaingia na kumwambia Jackson kuwa utafanya makosa makubwa sana ukimuoa huyu binti. Jackson kwanza akashangaa, imekuwaje umekuja bila mwaliko? Timi akamwambia mchizi kuwa nipo hapa kwa ajili ya kukuokoa kutoka kwenye hii sumu. Sasa Timi akamuita jina lake halisi Gloria, kwa maana jina lake halisi anaitwa Yamachi, na Timi akagusia kuwa hata hili jina la Gloria ambalo sisi tunalifahamu sio jina lake halisi. Baba akawa haelewi kinachoendelea, akabaki kuwa anashangaa shangaa tu, na ghafla akaletwa Gloria wa kweli. Bibie ikabidi aanze kuomba msamaha tu. Mzee alifoka sana, kwa nini alimdanganya na alimchukulia kama mwanaye. Kisha kwa hasira mzee akajichenga zake. Gloria akaanza kutema nyongo zake, alimchukulia kama mwanaye, lakini hiki ndicho amemfanyia. Aliomba msamaha lakini akusamehewa. Kisha Gloria akajichenga zake. Wote waliondoka na kumwacha bibie peke yake akilia pale mezani. Yamachi anakuja chumbani kuomba msamaha kwa mchizi, lakini jamaa akamwambia mimi nilikuwa nasubiri uniambie ukweli, lakini ulishindwa. Kwa nini? Lakini bibie akamwambia alikuwa anasubiri muda sahihi ufike ili amwambie ukweli wote, lakini mwisho mchizi Akamuuliza kwa nini alifanya hivi. Bibi akamwambia mchizi kuwa nilikuwa nahitaji maisha mazuri na pesa, ndio maana nilifanya hivi. Mchizi akagoma kabisa kumsamehe bibie, kisha akajichenga zake. Bibie akabaki analia tu pale chumbani. Mzee akawa anamlaumu sana mwanae kwa kile alichokifanya, lakini Jackson akasema tu kuwa ule uhusiano umeshakufa kwa sasa, wafikirie tu namna gani kampuni itaendeshwa. Lakini mzee akamwambia binamu yake Timi ndiye ataiongoza kampuni, kisha mchizi akajichenga zake. Leo Yamachi amekuja kwa rafiki yake huku analia sana na kumweleza kuwa amepoteza kila kitu kwa sababu ya uongo. Rafiki yake anajaribu kumtuliza, lakini binti alikuwa analia tu na hajui nini cha kufanya. Mchizi upande wa pili huku mawazo ni mengi sana kichwani mwake kuhusu binti. Jackson amekuwa mtu wa kujifungia tu. Baba yake anafika mlangoni kisha anamuita mchizi, lakini jamaa akawa haitiki, yuko kwenye dimbwi zito la mawazo huku chumbani. Hali ya binti huku pia inazidi kuwa mbaya. Rafiki yake anamshauri kuwa anahitajika ale, atoke kitandani na pia walau waoge ili apate hata nguvu kidogo. Kisha akatoka kwenda kumtafutia chakula. Leo Yamachi amekuja kuomba msamaha kwa bosi wake juu ya kile alichokifanya, lakini bosi ikabidi amuulize kwani alimkosea nini, lakini binti akasisitiza kuwa hakuna alichomkosea, nimekujali kama mdogo wangu lakini ukanifanyia hivi, nisamehe dada, nilipitiwa tu. Mwisho bosi wake akamwambia kuwa amemsamehe, lakini akampiga marufuku kufanya naye kazi tena. Sina pa kwenda tena mama, ni shetani tu. Madam akamfukuzilia mbali. Leo Timi anakabidhiwa ofisi baada ya kukidhi vigezo vyote mbele ya Jackson, lakini kama kawaida yake akarusha maneno ya kejeli kwa mchizi yaliyomuumiza kinoma. Mzee akamshauri sana mwanaye kuwa hapaswi kuwa vile kwa sababu ya mwanamke. Mchizi akasisitiza kuwa bado anampenda yule mwanamke, lakini alikudanganya, kila mtu anadanganya. Kisha mchizi akasema atamsamehe, lakini mzee akasisitiza haiwezekani tuwe na mtu muongo kwenye familia yetu. Yamachi yuko hapa, anaomba huyu bidada amwombee nafasi nyingine ya kurejea tena kazini, lakini bidada akagoma kabisa, kisha kamfukuza Yamachi. Sasa hapa yupo na rafiki yake, anamweleza kuhusu changamoto ya kazi, lakini rafiki yake akamwambia kuwa ana rafiki yake mmoja hivi ambaye atampigia na anaamini atamsaidia kupata kazi. Bibi alifurahi sana na kumkumbatia rafiki yake. Leo mzee amewaita Timi na Jackson, akawaambia kuwa imefanya mabadiliko na CEO wa kampuni atakuwa ni Jackson. Jackson akashangaa kwanza, kwa nini mimi? Mzee akawaambia kuwa taarifa zimezagaa kote mitandaoni zinaeleza kuwa Timi amempiga mke wake na sasa amelazwa hospitalini, hivyo bodi imefanya maamuzi ya kumbadilisha CEO na utakuwa wewe. Jackson akaanza kumlaumu binamu yake, nilijua una akili, kumbe hauna. Unawezaje kunyanyua mkono wako kumpiga mwanamke? Unajua alivyojitolea kwa ajili yako, sasa hivi ungeozea jela wewe kama lolote lingempata. Jamaa akajitetea kwa kusema kuwa halikuwa kusudio lake, ilitokea tu bahati mbaya. Mwisho Jackson akakataa hiyo nafasi ya kuwa CEO na kuagiza kuwa bodi inapaswa itafute CEO mwingine na sio yeye, na ameridhika na nafasi ambayo alikuwa anaitumikia. Leo Yamachi amepokea simu na kuambiwa kuwa amepata kazi, hivyo anahitajika atume email yake. Binti akafurahi sana, wakaungana na rafiki yake. Wakiwa wanasherehekea, simu ya Yamachi ikaita. Aliyepiga ni baba mkwe wake, akaongea naye, kisha baba mkwe akamwalika kwenda ofisini kwake. Leo mzee anamsihi mwanaye kuwa anapaswa aipokee hiyo nafasi, lakini mwanaye akauliza, vipi sera ya kuoa? Bodi imeifuta hiyo sera? Mzee akambembeleza sana mchizi. Mwisho mwana akakubali, ile anataka kujichenga tu, binti akawa anaingia. Mchizi akashangaa kinoma. Mzee akamwambia kuwa kila mtu anafanya makosa na anahitaji nafasi ya pili kujirekebisha. Binti akataka kuondoka, lakini mwana akamshika mkono na kumkumbatia bibie. Kisha safari mpya ya mapenzi kaanza kati ya Jackson na Yamachi. Safari ya mapenzi ikaanzia hapo, mtu wangu. Asante kwa kuwa nasi kwenye recap hii ya filamu bora kabisa inayoitwa Becoming Mrs. Jackson. Mimi naitwa Rio. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Zurio TV na recap ya filamu mbalimbali.